Katika miaka 5 inayokuja, nini serikali ya Rais Samia ikipata ridhaa inakusudia kufanya? La kwanza, tunataka zahanati zetu zitoke 50 mpaka 70, 50 mpaka 70. Anachosema rais wetu ni kwamba kutoka nyumbani mtu alipo mpaka anapokwenda zahanati isiwe mbali. Mgonjwa hatakiwi kutembea umbali mrefu apate huduma ya haraka. Ndio maana tunasema zitoke 50 mpaka 70. Lakini vile vile tunataka vituo vya afya vitoke 11 mpaka vifike 20. Vituo vya afya ambavyo vinaweza kusimamia upasuaji, vinaweza kwa uzalishaji wa watoto wetu, vitoke 11 mpaka 20. Lakini kwa maji safi na salama, tunataka kila katika watu 100 wa Tarime, kila katika watu 100 wa Tarime vijijini, watu 95 wawe na uhakika wa maji safi na salama. Lakini pia katika eneo la barabara zetu za lami, tunataka barabara za lami zifuatazo ziwekwe katika kiwango cha lami katika miaka 5 ijayo, na nitazitaja. Ya kwanza ni Tarime Mugumu, tunataka kilomita 87 ziwe katika kiwango cha lami. Ya pili, Magabiri Nyamongo, kilomita 25, tunataka ziwe katika kiwango cha lami. Ya tatu ni Tarime Mogabiri, kilomita 9.3, tunataka katika miaka 5 ijayo ziwe katika kiwango cha lami. Lakini ya nne tunataka barabara ya Nyamongo Mugumu ambayo ni kilomita 48 katika miaka 5 ijayo iwe katika kiwango cha lami. Nataka wale wana Nyamongo ambao wamekasirika lami hizi barabara vipande vinne wainue mikono. Wote mmefurahi eh? Kwa mpango huu uendelee. Sasa mmeona yale mambo ambayo yalitekelezwa katika miaka 5 iliyopita, na nataka niseme kipekee tunamshukuru na kumpongeza rais wetu, tunamshukuru na kumpongeza mbunge wetu. Mbunge, simama kwa niaba ya rais. Leo kwa mara ya kwanza Waitara amesimama kwa niaba ya rais kupigiwa makofi na wananchi. Hongera sana mheshimiwa mbunge kwa kumpa ushirikiano mkubwa rais wetu na kufikia maendeleo haya. Na yule diwani yuko wapi? Diwani naye makofi kwa diwani. Tunawashukuruni sana kwa kutoa ushirikiano kwa rais wetu na kutufikisha hapa tulipofika leo. Tunajivuna kwa kazi mliyofanya kumsaidia Rais Samia. Asanteni sana.